Lengo kubwa la kuwaiteni hapa leo, mimi kama naibu waziri nilikuwa nimemuita wasanii wawili kimsingi, nilikuwa nimemuita Nay wa Mitego au anajulikana kama Emmanuel Elibariki, pamoja na msanii mwingine aitwaye Roma Mkatoliki. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, naona msanii ambaye amefika na tumeweza kufanya naye mazungumzo ni msanii mmoja tu ambaye ni Nay wa Mitego. Lakini kuwaita kwao hapa ni mwendelezo tu wa ile programu ambayo sisi kama wizara, lakini na vyombo vyote ambavyo viko chini ya Wizara ya Habari, tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba tuna jukumu la kukuza sanaa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kuhakikisha kwamba sanaa kama msingi ambao ni msingi muhimu sana katika kuburudisha, kuelimisha, pamoja na kutoa hamasa kwenye jamii, lakini wana jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanazingatia miiko na maadili ambayo imewekwa katika vyombo ambavyo viko chini ya Baraza la Sanaa. Lakini nadhani vile vile nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba jana kuna orodha ambayo imetolewa na TCRA ya baadhi ya nyimbo pamoja na nyimbo kama 13, 15 ambazo ni za wasanii ambazo zimeweza kufungiwa. Na niseme kwamba hizo nyimbo tayari tulishazipeleka orodha ni muda mrefu kidogo, lakini kumekuwa kuna changamoto kubwa sana katika kuchukua hatua, kwa sababu kama tunavyojua Baraza la Sanaa wao ni walezi wa wasanii katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo wana jukumu kubwa sana kabla hawajaweza kuchukua hatua yoyote, kabla hawajaweza kumchukulia hatua msanii yoyote. Cha kwanza na sisi ambacho tumekuwa tukisisitiza kwamba wahakikishe kwanza wanamuita msanii, wanakaa naye chini, wanamuoji, wanamuonya pale ambapo wanaona kwamba ameenda kinyume. Na msanii akionywa mara ya kwanza, akionywa mara ya pili, akionywa mara ya tatu, endapo kama bado akiendelea kukiuka, ndipo sasa mnaona kwamba anaenda kuchukuliwa hatua. Na ndio maana nimeweza pia kuweza kusikia maoni ya wengi wakisema kwamba kwa nini hiyo process imechukua muda mrefu kidogo, kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimefungiwa kwamba ni nyimbo ambazo ni za muda mrefu na tayari zimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hiyo ni process tu ambayo inakuwepo, kwamba wao kama Baraza la Sanaa wana jukumu la kuhakikisha kwamba kwanza wanakaa na wasanii, wanakaa nao chini, wanawaonya, lakini kabla ya kuweza kuwachukulia hatua. Sasa mimi mara zote nimekuwa mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri wangu Dr. Harrison Mwakyembe tumekuwa tukisisitiza sana kwamba sanaa ni lazima izingatie miiko na maadili. Na kwa sababu tuna chombo ambacho kipo chini ya wizara kwa maana ya BASATA, lakini tuna TCRA, lakini tuna bodi ya filamu, ambapo kimsingi hivi vyombo ndivyo vyenye dhamana ya kusimamia maadili ya sanaa. Japokuwa tunatambua kwamba sanaa ni ajira ambayo vijana wengi sasa hivi tumeona wanaajiriwa kupitia sanaa, wanapata mafanikio mbalimbali kupitia sanaa, wanaitangaza nchi yetu ndani pamoja na nje ya nchi, lakini kuna vitu ambavyo tumeona vinakuwa haviendi sawa. Na mimi nimekuwa nikichukua hatua ya mara kwa mara pale ninapoona kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Lakini hata Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza. Ni hivi majuzi tu Mheshimiwa Rais alitoa tamko kwamba baadhi ya nyimbo ambazo zinatungwa na wasanii wetu, nyimbo ambazo zinakiuka miiko, ni nyimbo ambazo mtu hawezi akakaa yeye na mzazi wake wakaziangalia kulingana na video ambazo zinakuwa zinatungwa. Lakini si tu video, hata nyimbo ambazo zinakuwa hizo nyimbo ambazo zinakuwa zinaimbwa ni nyimbo ambazo kimsingi zinakuwa ziko nje ya miiko na tamaduni, kwa maana ya mavazi ambayo wanakuwa wanatumia kuyavaa. Kwa hawa ambao wanajulikana kama ma video queen, wanavaa mavazi ambayo ni ya uchi, na wako baadhi ambao tayari tushaanza kuwachukulia hatua. Lakini maneno mbalimbali ambayo yamekuwa yanatumika kwenye nyimbo mbalimbali ambazo zinaimbwa zimekuwa ni kinyume na taratibu. Yanatumika maneno ambayo ni ya matusi, lakini mbaya zaidi ni maneno ambayo yanalenga kudhalilisha utu wa mwanamke. Na ndio maana ukiangalia nyimbo nyingi ambazo zinaimbwa na wasanii, maneno mbalimbali ambayo yanatumika yanadhalilisha utu na baadhi ya maumbile ambayo ni ya mwanamke, kitu ambacho sicho kizuri. Na tumekuwa tukisisitiza mara zote kwamba kwa sababu tuna vyombo ambavyo viko chini ya wizara, Hatutasita kuchukua hatua, na ndio maana mnaona mara kwa mara sisi kama viongozi wa wizara tumekuwa tukiingilia, kwa sababu tunapoona kwamba kuna baadhi ya vitu vinakuwa haviendi sawa, na tunajua kabisa kwamba BASATA ni walezi. Sasa unapokuwa mlezi, kuna vitu vingine lazima unaona vinakuwa haviendi sawa. Lakini leo nimekutana na BASATA, nimewaambia kwamba inapotokea kwamba wimbo unatolewa na msanii yoyote, na hili naomba nisisitize kwamba ni msanii yoyote, awe ni underground, awe ni msanii mkubwa, msanii wa kimataifa, as long as kwamba huo wimbo unakiuka miiko, wimbo ukijaa matusi, video ya huo wimbo ikiwa ni mbaya, wimbo huo unatakiwa uchukuliwe hatua hapo hapo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa msanii NAY, tumeweza pia kuweza kumuonya kulingana na nyimbo zake nyingi ambazo amekuwa akizitoa, nyimbo ambazo ni za matusi, na baadhi ya nyimbo ambazo nadhani wengi wenu mnazijua. Kuna nyimbo nyingi ambazo lugha ambayo inatumika si nzuri. Kuna wimbo unaitwa Hapa Kati Patamu nadhani. Kuna wimbo mwingine unaitwa Makuzi. Sasa hizi nyimbo ukiziangalia hata video zake kweli ni changamoto. Bado mimi nasema kwamba sisi kama Watanzania bado hatujafikia huko, yani kufanya video wasanii wadada wakavaa nguo ambazo yani akavaa niseme kwamba ni. Lakini cha tatu, wale mavideo queen ambao mmekuwa mnawatumia, na hao kwa kweli imekuwa ni changamoto sana. Yani ni changamoto kiasi kwamba sasa hivi huwezi mtu akakaa na mzazi wake akaanza kuangalia mziki, yani huwezi, kwa sababu ni aibu. Mpaka unajiuliza kwamba hawa dada kweli ni Watanzania au ni wa wapi? Na tayari hiyo tulishaanza kulifanyia kazi. Sio mavideo queen tu, na wako na wengine ambao ni waimbaji wanawake, nao unakuta wanavaa vitu ambavyo ni vya ajabu. Kwa hiyo hili swala jamani, lazima kwamba tuhakikishe kwamba sisi tunashirikiana, lakini kwenye kuonya tutaonya, lakini tunapoonya tukaona mtu anarudia kosa lile lile, lazima achukuliwe hatua, kwa sababu hizo ni kanuni ambazo ziko kwenye BASATA, na sisi chochote ambacho tunakifanya tunafanya kulingana na kanuni ambazo zipo. Kwa hiyo NAY tayari nishaongea naye na tumeshakubaliana na ameelewa na amekiri, na ni kweli kwamba ukiangalia kuna mabadiliko fulani ambao sasa tumeyaona kutoka kwenye wimbo wake wa Makuzi na huu ambao ameutoa juzi, japokuwa nao una matatizo fulani, lakini kiasi fulani naweza nikasema kwamba kiasi fulani kuna mabadiliko fulani ambayo anaonyesha kwamba ni mtu ambaye ukikaa naye ukimuonya anabadilika. Kwa hiyo naye ameahidi kwamba atabadilika na atafanyia marekebisho, na nyimbo zingine ambazo atazitoa atahakikisha kwamba ni nyimbo ambazo ni nzuri. Lakini kwa msanii wa pili ambaye ni Roma Mkatoliki. Roma Mkatoliki aliitwa na BASATA, nadhani amepigiwa simu kama ambavyo mwenzake naye alipigiwa simu, ametumiwa message na amesoma. Mpaka leo asubuhi tunakuja kwenye kikao, anapigiwa simu na anatumiwa message anasoma, lakini hajajibu na wala hajatokea. Kwa hiyo kimsingi hilo ni kosa, kwa sababu ya kumuita Roma si tu kwamba tumekurupua kumuita Roma. Roma, mnakumbuka kuna wimbo ambao aliutoa ni muda mrefu kidogo, huo wimbo unaitwa Kibamia. Kimsingi ule wimbo ni ameimba matusi matupu kwenye ule wimbo. Na niseme kwamba ni wimbo ambao kiasi fulani unadhalilisha, kwa sababu wote tunajua kwamba hata kama mtu unapozungumzia kibamia, yani hahitaji kuanza kuelezea kwamba kibamia ni nini. Kila mtu anajua maana ya kibamia ni nini. Sasa mimi siamini hata kama ni mtu ambaye yuko hivyo anakuwa amependa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimsingi yani ni wimbo ambao umejaa matusi na udhalilishaji mkubwa. Lakini nakumbuka ni mwaka jana niliagiza BASATA, mkurugenzi wa BASATA, nikamwambia naomba umuite Roma Mkatoliki ukae naye chini, kwa sababu ni onyo lake la kwanza, mwambie kwamba afanyie marekebisho huo wimbo. Na uzuri BASATA walimuita, wakakaa naye chini, wakamwambia kwamba bwana, wimbo wako una kasoro hizi na hizi na hizi, kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba unafanya marekebisho ya hizo kasoro ambazo zimejitokeza kwenye wimbo, ikiwepo jina lenyewe la huo wimbo Kibamia, pamoja na baadhi ya matusi ambayo yapo kwenye huo wimbo. Na good enough kwamba Roma Mkatoliki alikubali na akasema kwamba ataenda kwenda kufanyia marekebisho hizo kasoro ambazo zilijitokeza. Na mnakumbuka ni mwaka jana, nakumbuka mwishoni mwezi wa 12 wakati nilimuita msanii mmoja Mliulizwa, unapoitwa unaambiwa kwamba ufanye marekebisho wimbo, manake unatakiwa uchukue hatua za haraka. Yaani manake toka unapopewa lile tamko pale, ukitoka pale uanze kuanza kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba huo wimbo unaufanyia marekebisho. Na mimi ndio ilikuwa imani yangu kubwa baada ya kuambia kwamba Roma amekubali kubadilisha huo wimbo, lakini cha kusikitisha mpaka sasa hivi ninavyoongea, huu ni mwezi wa pili mwishoni, tunaenda mwezi wa tatu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa tatu, hakuna ambacho kimefanyika. Na bad enough kwamba huo wimbo bado unaendelea kupigwa kwenye vyombo vya habari. Nataka kusikitisha sana, kwa bahati mbaya au nzuri, Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe ameusikia wimbo juzi ukipigwa. Sasa akabaki anashangaa, huu wimbo si ndio asema kwamba anafanyia marekebisho, inakuweje kimya mpaka leo? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba amedharau maagizo ambayo alipewa na BASATA, kwa sababu imekuwa ni kawaida sana kwa wasanii wanapopewa maagizo na BASATA wamekuwa wakiyadharau. Kwa hiyo tunapoona kwamba vile vyombo ambavyo viko chini ya wizara vinadharaulika, na ndio maana mnaona sasa sisi kama viongozi wa juu inabidi tuingilie kati. Kwa hiyo kwa sababu tumemuita leo, hajafika bila taarifa yoyote, hajatoa excuse yoyote, maana yake ni kwamba amedharau wito. Kwa hiyo ile nafasi ambayo ilibidi tumpe kama ambayo tumempa mwenzake NAY ya kuweza kujieleza na kuweza kujitetea, kwa sababu ni haki ya msingi, manake ameshapoteza hiyo nafasi. Na sitegemei kwamba mimi nitakuwa nadili na mtu mmoja tu kila siku. Wasanii wako wengi, matatizo ya wasanii ni wengi, changamoto za wasanii ni nyingi, na orodha ya wasanii ni wengi. Sasa hatuwezi kuwa tunakaa tunamsubiri mtu ambaye hatujui kwamba hajafika kwa sababu gani na wakati ujumbe amepata. Kwa hiyo kimsingi mimi kama naibu waziri pamoja na mkurugenzi wa BASATA tumekaa chini na tumekubaliana na tumeamua kwamba sasa huyu ndugu ambaye anaitwa Roma Mkatoliki msanii tunampa adhabu kwa mujibu wa katiba na kanuni ambazo tunazo, ambao kimsingi kanuni ambazo zinatuongoza sisi, kanuni ambazo ni za BASATA. Kwa hiyo tunamfungia kwa muda wa miezi 6. Ndani ya hiyo miezi 6 hakuna kufanya kazi yoyote ya sanaa, hakuna kutoa wimbo wowote wa sanaa, hakuna kuperform sehemu yoyote kwenye tamasha lolote. Lakini ndani ya hiyo miezi na huo wimbo, kwa sababu tayari umeshachukuliwa hatua na TCRA, maana wimbo tumeubani moja kwa moja, kwa sababu kama tumempa nafasi ya kwamba afanye marekebisho, amekataa kufanya marekebisho, maana hana shida na huo wimbo. Kwa hiyo wimbo moja kwa moja tunaufungia nafasi tena kwamba kwanza kurekebisha huo wimbo tena inakuwa hamna. Kwa hiyo nikasema tu niweze kumpa hiyo taarifa, lakini vile vile nionye tu kwa wasanii wengine kwamba ni vizuri unapoitwa ukaweza kufika, kwa sababu hujui ulichoitiwa ni nini. Na ndio maana NAY ameweza kufika na tumekaa tumejadili, ametuambia changamoto zake mbalimbali ambazo anazo, na mimi nimeagiza vyombo ambavyo viko chini ya wizara kwa maana ya BASATA, naamini wakitoka hapa watakutana, watakaa, watajadili ili waweze kuangalia kwamba namna gani ambavyo wanaweza kutatua zile changamoto ambazo NAY ameweza kuzisema. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, mimi niwashukuru sana.